Naona muda umeenda, acha mimi nikuache.
Au sio? Ila mbona bado mapema? Si tungekaa kaa tuendelee kupiga piga story.
Usijali, nitakuja siku nyingine. Hata hivyo leo tumetumia muda mwingi pamoja. Tumekula chakula, tumekuja mpaka hapa, tumeongea.
Ya, ni kweli. Asante sana kwa siku ya leo.
Usijali, asante na wewe.
Nimefurahia sana kuwa na wewe leo. Asante kwa mara nyingine.
Usijali kabisa. Basi haya.
Ila Kidi, mimi nilikuwa na ombi moja.
Niambie.
Kesho ni mwaka mpya. Nilikuwa naomba siku ya kesho tuitumie tukiwa pamoja. Nakuomba tutafute tu sehemu nzuri twende tukakae mimi na wewe.
Sawa, haina shida.
Asante sana.
Usijali.
Na kuhusu sehemu ya kwenda niachie mimi.
Sawa, haina shida. Basi.
Kidi. Kumbe upo. Mbona umeadimika hivyo? Nimekumisi sana. Simu yako haipatikani, sijui ulini block. Lakini mbona tulikuwa tunaendelea vizuri tu. Mbona upo kimya? Au unamuogopa huyu Komando Vipenzi?
Samahani yani. Yaani sijui hata unaongelea nini. Ndio maana unaona niko kimya. Nashangaa yani. Sijui hata nikujibu nini.
Yaani kweli mwanamke mchawi. Baada ya kuona penzi langu mimi naye limenoga ndo akaamua aende akakuloge ili umpende yeye.
Penzi? Penzi gani?
He, mimi na yeye tulikuwa tunapendana jamani. Au umesahau? Mpaka wewe ulikuwa unaona wivu.
Hapana, mimi sijawahi kuwa na mahusiano na wewe.
He, mimi najua unanikataa mimi kwa sababu wewe Komando Vipenzi mchawi. Yaani wewe mapozi nikufundishe mimi mwenyewe. Alafu wewe mapozi uyatumie kwenda kumchukua mwanaume wangu.
Mimi sio mwanaume wako.
Kwa kuwa umeacha kuvaa vipenzi, umeanza kuvaa hizo bwanga na vigauni, ndio unajikuta piskali. Lo, wewe mzee baba tu.
We mtoto, naomba tuheshimiane.
Huna lolote ambalo kutolu wewe.
Naomba tuheshimiane.
Na una bahati sana.
Una adabu wewe? Kwani hujafunzwa adabu, si ndio?
Ngoja, mwachie.
Eh?
Mwachie.
Acha nimfundishe adabu huyu.
Jamani, jamani. Hey. Jamani, mama. Kulikoni jamani? Eh? Nini kinaendelea hapa? Eti. Ni nini kinaendelea hapa?
Muulize mwenyewe.
Foto ankali. Amka amka ankali, eh? Your uncle is here. Get up. Get up, uncle. Everything's gonna be okay. Everything's gonna be alright. We binti, naona sasa unanipanda kichwani. Huko ulipofikia ni pabaya. Na hii vita nakwambia huiwezi. Yaani umechokoza visivyochokozeka, umegusa visivyogusika. Huu moto ambao utaenda kukuashia bibi wewe, na uhakika hakuna wa kuuzima. Yaani umeenda kuchokoza sehemu ambayo haipasi kuguswa kabisa. Yaani ni bora ungekuja kunidobola jicho langu hapo utie kidole hivi kuliko kwenda kunipigia mtoto wa dada. Yaani nakwambiaje, umeamsha vilivyolala, umeamsha mwana kwelekwe, umeamsha bwana Sesele, umeamsha mizimu ya kolelo. Ankoli, mimi unakwambiaje huyu mimi namnyofoa kolomeo lake ankoli. Kwanza sasa hivi hapa nasubiri kibali chako tu. Nimnyofoe kolomeo lake nisimnyofoe?
Ankoli mwache.
Ngoja kwanza mjomba huyu. Mjomba una uhakika? Ngoja kwanza mjomba.
Achana.
Yaani wewe basi na mjomba wangu kunizuia kufanya huu unachotaka kukifanya hapa, wewe ungejuta nakwambia. Mshukuru sana huyu.
Kidi mtwende.
Na wewe kijana wewe. Wewe ndo chanzo cha kila kitu.
Unajifanya malaya sana, kila mwanamke unamtaka wewe. Ukamrubuni anko wangu, kumbe muongo tu. Yaani mtoto mbaya sana wewe, asidi asidi tena usokuwa na maana katika maisha haya. Umeshachafua mtaa mzima huu. Wanawake wote umewamaliza. Wanawake wote ninavyosema hivi, yani namaanisha kabisa kamaliza mtaa mzima. Sema hapa kajaribu kumrubuni, kumbe huyu kijana hana nia njema. Na mimi nasemaje kijana wewe? Hizo tabia zako mwisho wake hauko mbali. Yaani wewe mwisho wako kama sio futi 6 chini. Nasemaje kama sio futi 6 chini, umpate mtu mwenye hasira zake, uende ukagusa kizazi chake, akutie risasi ya kichwa. Anko, usinizuie, niache nimalize nitoe moyoni. Niache nitoe dukuduku. Kijana mbaya sana huyu, hana maana. Muone kwanza na bichwa lake lile choko kama ameanguka kajigonga. Muone na mwendo wake kama anafikia mashimo. Wao, hao wapuuzi wakubwa nyie. Anko amekugusa wewe. Sasa na wamenigusa mimi. Mimi roho inaniuma. Naumia mimi. Hao waone kwanza. Pole sana anko wangu. Hujaumia kweli? Pole sana anko. Yaani bahati yake amewahi kuondoka, la sivyo pangechimbika hapa. Yeye asijione vile anavyofanya mikazi migumu basi kana kwamba kila mtu angemuweza au anamweza sana. Yaani hapa mjomba, mimi ningemkata kwanza, unajua chembe kidevu, ile ngumi ambayo inaanzia hapa alafu inakuja inapiga hapa, ningemfumua na hiyo kwanza. Hajakaa sawa ningemtia banzi la kushoto. Hajakaa sawa sijajiangalia huku ningemtia banzi la kulia. Yaani kabla hajaniomba msamaha mzee Dibozi sijui nini namtia konzi. Sema amewahi kuondoka na wewe mjomba umenizuia. Isingekuwa huruma yako ankali. Ah, sasa hivi mimi nakwambiaje? Tungekuwa tushagawana majengo ya serikali. Yeye mochwari, mimi ningekuwa Sega Dance.
Halo?
Yaani hujalala tu mpaka sasa hivi?
Wewe mbona hujalala?
Ah, nilikuwa na kazi kidogo ila nimeshamaliza. Hapa ndo najiandaa nilale.
Ah, mimi nilikuwa tu niko hapa nimetulia nikakukumbuka ndo nikaona nikupigie.
Ah, sawa sawa. Niambie.
Kwanza samahani kwa kilichotokea hapa nyumbani mchana. Unajua yule binti anakuaga mkorofi sana na mimi nilishindwa kuzuia hasira zangu.
Ah, usiwaze. Mimi pia niliona hilo na namjua yule binti, huwa ni msumbufu sana.
Usije ukaona labda mimi ni mkorofi au vipi? Hapana, mimi sipo hivyo.
Naelewa. Wewe usio na wasiwasi kabisa, kuwa na amani.
Aya, sawa, asante. Ehe, niambie umejiandaaje na huu mwaka mpya?
Namshukuru Mungu tu kanijalia uhai na uzima, maana sio wote wanaobarikiwa kuona mwaka.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Nafurahi sana nikiwa naongea na wewe, yaani najisikia amani tu, sijui kwa nini.
Eti eh?
Natamani tukeshe tunaongea, yaani mpaka mwaka mpya utukutie kwenye simu tukiwa tunaongea.
Sijui kama nitaweza, maana ndo kwanza saa 4 hii na tayari nishaanza kusikia usingizi.
Ah, hata mimi nishaanza kuhisi usingizi. Unajua leo tumezurura sana.
Basi tupumzike, tutaongea zaidi kesho tukionana.
Haya, basi usiku mwema eh?
Haya, usiku mwema nawe pia.
Sawa, bye.
Haya, bye.
Mbona ukati simu?
Si ukate wewe?
Kata wewe bwana.
Kata tu wewe.
Kata wewe.
Kwa hiyo hutaki kukata simu?
Hamna. Kata wewe.
Haya bwana, mimi nakata.
Sawa.
Usiku mwema.
Za moyo wangu nimeshindwa kuzizuia, mapenzi ni maradhi, ni mwenzako nao, kukupenda ndo ugonjwa wangu na nimeshazidiwa, wewe ndo dawa yangu wa kunitibia. Ah.
Hello?
Muda wote huo nakupigia unatumika tu.
Ah, sorry. Kuna mtu nilikuwa naongea naye. Niambie.
Ndo muda wote huo jamani, alafu usiku wote huo.
Ya, si unajua tena bado niko macho. Kwa hiyo nikipigiwa simu napokea. Kama hivi nilivyopokea kwako.
Ah, sawa. Mimi nilikuwa
Sijui ungenipigia simu kesho. Maana nimechoka sana, nataka nipumzike. Naomba tuongee kesho asubuhi.
Ah, sawa basi. We pumzika. Nikutakia usiku mwema na Mungu akulinde.
Amina, na wewe pia.
Aya, bye.
Ankali, naona umenunua simu mpya.
Ndiyo ankali, lakini sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya mpenzi wangu Hakena. Nampelekea zawadi ya mwaka mpya 2026.
Ankali, kweli ndio umependa, maana si mchezo.
Tena nimezama haswa, sisikii wala siambiliki.
Naona uko lesi vibaya mnoni, uko lelelele.
Sasa hii nataka nimfanyie surprise.
We, wacha we.
Ndio, nataka nimfanyie surprise, nimpe hii simu kubwa, aache habari tena za kutumia simu ndogo. Dunia imeshageuka hii ankali, tena zama hizi za kuendelea kutumia visimu vile ambavyo havieleweki eleweki. Inatakiwa sasa hivi mtoto mzuri kama yule ambaye amepata mtu wa kumuendo, mtu ambaye nina pesa zangu, nina maisha mazuri, nimpe simu kubwa ambayo tukiwa tunahitaji tu kuwasiliana wenyewe, namtumia kibando tu sharp, anaweka bando, tunatumiana picha, tunatumiana video. Na tena sasa hivi tupo kwenye zama ambazo sio kila wakati natakiwa mwende mkagongeana kwenye milango kusalimiana. Zama ambazo tuko sasa hivi ni zama ambazo unampigia tu video call, mnatizamana hivi, hello baby, hello mpenzi, tena mnaelekezana, hebu geuka hivi nikuone, geuka vile nikuone. Yani tukionana hapa muda mwingine inakuwa inatosha, sio kila wakati tena unaenda pale unamtafuta, mnatafutana tafutana, mnaonana tu katika vitu kama hivi. Hii ndio dunia tuliopo sasa hivi. Na yule mtoto mzuri, wewe mwenyewe umekiri kwamba yule mtoto mzuri na cheupe, anaeleweka, amenyooka. Sasa mtoto mzuri tena atumie simu ndogo ndogo, jamani, hiyo ni haki? Hiyo sio haki mjomba wangu. Kwa hiyo akishapata hili mbala, ili watoto wa mjini mnaita mbala, akishapata hili mbala, mimi ndo nakuwa nafanya naye mawasiliano kwa uhuru. Na mimi tena hapo nakuwa nimejiheshimisha. Sio watu tena wanasema vibaya, yule mzee ana maisha mazuri, anatumia simu ya kueleweka, mpenzi wake anatumia kiswaswadu. Hapana, inatakiwa wote tukae katika simu zilizonyooka. Hata tunapotoka kwenda kwenye mitoko yetu, unatoka umeshikilia simu lako hapa na yeye bibi kashikilia simu lake hapa, au kaweka kwenye mkoba. Mkifika pale tena mezani, katika miguu mirefu, viti virefu wenyewe mnaita, ukiweka ile simu mezani pap, na wewe na yeye akiweka la kwake mezani pap, mnaonekana wote watu wa maana mmeenda pale. Hiyo ndo maana ya kuwa na Mpenzi ambaye unamjali na kuthaminiana naye. Na wewe ankoli, na kuhusia pia, ukipata mpenzi wako basi hakikisha hata kama una simu kubwa hakikisha anaku upgrade. Yani kama simu yako ya 150,000 akununulia angalau simu ya 300,000, 400,000. Ndio maisha hapo hivyo. Yani sasa hivi bila kuonekana kwamba mnajaliana katika masuala ya simu na vitu kama hivyo, hapo hakuna mapenzi ankoli. Sijui unanielewa? Kwa hiyo acha mimi nimthamini mtoto mzuri namna hii, na hivi ndivyo tunavyoenda kulijenga na kulienzi penzi letu. Sijanyeka mjomba wako, siko nyuma. Yaani na mimi naenda na wakati bibie. Yaani wakati uliopo na wakati unapobadilika na mimi nabadilika. Ukibadilika tena na mimi nabadilika. Ndio sisi tunaitwa wazee wa kisasa au wazee wa mjini. Upo ankali? Ndio maana yake.
Basi anko, na mimi nataka nikusindikize twende huko nikajionee ma surprise yanavyoenda.
Wala hakuna tabu. Wewe twende tu ukajionee jinsi Adamu na Hawa tunavyopendana.
Acha nikanywe maji twende.
Nilikuwa nayasikia, nilikuwa nayasikia tu, sikudhani kama mapenzi ndo yanauma kama hivi. Nilikuwa nikiwaona tu watu wanalia, sikudhani kama maumivu yake yanakuwaga hivi.
Akena!
Alikuwa ananiambia mimi ndo furaha yake, siku hizi anafurahi huko na mtu mwengine. Alikuwa anasema kifo kitutenganishe, sijakufa na kaniacha kaenda kwa mwengine. Alikuwa ananipigia, tulikuwa tunaongea.
Akena, huyu ni nani? Na mnafanya nini hapa?
Kwani wewe ni nani?
Akena, unauliza mimi ni nani? Unijui mimi Akena? Akena, unanikana mbele ya huyu mfamilegezo? Akena, niambie kwamba umeteleza. Niombe msamaha mpenzi wangu. Niambie umeteleza, mimi nitakuelewa. Huyu kijana ni nani?
Baby, vipi? Huyu nani?
Mimi simjui.
Wewe. Wewe umjui huyo? Umjui ankali wangu? Yaani umekula pesa zake zote afu unajifanya umjui kisa hichi kitoto. Ilo watoto 2000 bwana. Ankali, hebu inuka. Ankali inuka. Inuka ankali, nyamaza bwana. Ah, achana naye kwanza, mtu mwenyewe mbaya huyo. Inuka. Inuka ankali wangu.
Naniuma.
Inuka tu nyumbani.
Naumia. Akena. Akena mama, Akena. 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 Yule amebebwa. Angalia Akena amebebwa. Chaguo la nafsi yangu limeenda.
Amka.
Akena. Kameenda. Akolo inauma.
Unajua umeni surprise sana. Yaani sikutegemea kabisa kama tungekuja hapa.
Ya. Wewe jana si ulinipeleka kwa mama ntilie. Na mimi leo nimekuleta hapa sehemu nzuri.
Lakini hapa ni gharama unajua.
Naelewa, lakini nakumbuka maneno yako uliwahi kusema kwamba kuna baadhi ya maongezi huwezi kufanyia kwa mama ntilie. Maongezi yanataka utulivu na sehemu nzuri kama hizi.
Ah, see. Kwa hiyo hapo nataka kusema kila kitu kina umuhimu na nafasi yake.
Ya, kwa mama ntilie kuna umuhimu na nafasi yake, na maeneo tulivu na mazuri yana nafasi yake pia.
Haya bwana.
Ngoja nikaagize vinywaji. Sasa nataka nikupe zawadi yako ya mwaka mpya.
Kumbe kuna zawadi?
Ya, niliandaa zawadi kwa ajili yako.
Haya sawa, nipe.
Fumba macho kwanza.
Macho tena? Haya bwana.
Haya, fungua macho.
Asante sana.
Hiyo ni zawadi yangu ndogo, naomba upokee.
Asante sana, nimefurahi sana.
Pokea tu, haina shida.
Ah, nitampigia tu baadaye.
Pokea, pengine ana jambo la muhimu.
Ah, naona simu yenyewe imeshakata. Naona umenipa zawadi ya boxer. Unakumbuka wewe nilikupa zawadi ya nanili ukakataa?
Ah, usinikumbushie hayo bwana. Nilipani kitu, lakini pia naomba unisamee maana sikupaswa kukataa zawadi.
Usijali, ni sawa. Halo?
Heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia, niambie.
Uko wapi?
Ah, nipo kuna sehemu nipo, niambie.
Ah. Nilikuwa nakwambia leo ndo mwaka mpya. So nakumbuka jana nilikwambia nataka tusherehekee pamoja.
Anakumbuka, lakini kwa bahati mbaya ratiba zimeingiliana. Sidhani kama tutaweza kuonana.
Da. Kwa hiyo
acha nikitoka hapa nitakupigia.
Aya, sawa.
Za moyo wangu nimeshindwa kuzizuia, mapenzi ni maradhi, ni mwenzako nao, kukupenda ndo ugonjwa wangu na nimeshazidiwa, wewe ndo dawa yangu wa kunitibia. Ah. Mm. Mm. Ah. Mm. Mm. Nimeshindwa kuzificha hisia, mapenzi yangu kwako yananisumbua, nateseka, ungenihurumia japo kidogo tu, ungenifikiria. Ah. Mm. Mm. Na kama moyo wangu ungekuwa na mdomo, basi ungesema wenyewe unavyokupenda wewe. Huu moyo wangu ungekuwa unaongea, ungeusikia mwenyewe unavyotaja jina lako wewe. Oh, moyo, pole moyo wangu, moyo, hisia za moyo wangu nimeshindwa kuzizuia, mapenzi ni maradhi, ni mwenzako nao, kukupenda ndo ugonjwa wangu na nimeshazidiwa,